Seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli amesisitiza kwamba chama cha Ford Kenya hakitavunjwa ili kijiunge na chama tawala cha UDA. Wakoli ametoa kauli hiyo baada ya kuendelea kuwepo shinikizo kutoka kwa baadhi ya viongozi ndani ya serikali wakitaka chama hicho kushirikiana kisiasa ili kuwepo nafasi nzuri ya chama cha UDA kushinda tena uchaguzi wa mwaka 2027. Akihutubia wanahabari nje ya majengo ya Bunge la Seneti, Wakoli amedai Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ndio bado kiongozi wa chama cha Ford Kenya. Emmanuel Juma na mengi zaidi.
Ni kwa mara nyingine seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli ametoa taarifa kuhusu mustakabali wa chama cha Ford Kenya, ambapo anadai hamna sheria mahususi itakayomnyima spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula idhini ya kushikilia wadhifa wowote katika chama cha kisiasa nchini.
Must understand that a speaker of either Senate or the National Assembly, the Speaker of the National Assembly is a member of Parliament. The Speaker of the Senate is a senator by law. And therefore, there is no law that denies a member of Parliament an opportunity to choose which political party to belong with or which political party to lead. That is why you find party officials, national ranking senators and MPs are equally holding positions in both houses.
Wakoli amesisitiza kwamba spika huyo wa bunge la kitaifa yungali kinara wa chama cha Ford Kenya, na kama viongozi wa chama hicho hawataruhusu chama chao kuvunjwa ili kijiunge na chama tawala cha UDA ndani ya muungano tawala wa Kenya Kwanza.
So we are here legitimately and we shall not fold simply because people feel threatened. We are simply a rock in the political arena. These other things will go, but Ford Kenya is here to stay.
Awali gavana wa kaunti hiyo Kenneth Lusaka alikitetea chama hicho kuwa chama cha kitaifa, ambapo alisema ni mojawapo wa vyama vikongwe zaidi nchini na hivyo kuwa na historia ya kipekee, pia akipinga kuvunjwa kwake.
Yes. Ford Kenya is not one of them.
Yes.
Ford Kenya is a rock party.
Correct.
A party that has been there, a party that is going to be there, with a lot of, is a national party.
Mbunge wa Tongaren John Chikati alidai kwamba uvunjaji wa vyama vya kisiasa kuna hujumu uhuru wa vyama vingine nchini na hivyo kurudisha taifa katika uongozi wa chama kimoja.
Folding a party in the 21st century is wrong because we are then returning the country to one single system.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Juma.
Mtazamaji.